Jana kuna mtu alinikumbusha ule usemi ambao unasema "Aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea." Nikamuuliza kwa nini umenikumbusha hivyo? Akaniuliza mara of course kila watu wengi tuna mikopo, tuna madeni, mikopo mengine ya kausha damu, mikopo mengine ya kishikaji, mikopo mingine ambayo haina interest kabisa, labda ya maofisini, lakini unatakiwa kuwa unarudisha kila mwezi. Sasa akaniambia mara ngapi unapowaza tu yule anakudai, unapomwaza tu mara ngii unaona SMS yake inaingia au simu anakupigia kukukumbusha lile deni. Nikamwambia aisee, kweli. Akaambia hujafikiria kuwa labda unapomuwaza yule mdeni wako, kama unamuita hivi, kama unamkumbusha kuwa anakudai. Nikamwambia je, inaweza ikawa vice versa, as in, kama mimi namdai mtu nimwaze, alafu huyo mtu anipigie simu aniambie ule mzigo wako nakutumia, inaweza ikawa hivyo. Lakini pia je, huu usemi wa aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea ni hivyo directly kwenye ishu ya mikopo, au huwa ni mara nyingi ni kuwaza labda ajali, au umewaza umeona tandu mara kweli yanatokea, au unawaza umeona nyoka mara kweli yanatokea, au unawaza umeng'atwa na mbwa mara kweli unakimbizwa na mbwa. Yani inakuwa zaidi ni negative, vitu negative, lakini positive inakuwa sio kihivyo. Hebu tuliwaze hili siku hii ya leo.